Kwanza sisi tumeanza kama vile timu ya wacheza filme mtupu, alafu mkuingia hapa kambini tunaona kama hapana, kumbe pako na vingine vinahitajika.
Lakini nimeambiwa kuwa wewe ni mkuu wa kundi hili. Sasa unawezaje kulihudumia kundi hili kwa mafaa kuwa kila mtu anaridhika na kundi hili?
Mmunga MLTV. Wow.
Unaona, tunawaandalia Noel, tunawaandalia tena na mwaka mpya. Hapa sisi tuko wakimbizi, tuko mbali kabisa na nyumbani. Sasa kwa wakati vijana wanakosa vya kufanya mkartier, ni sherti sisi tuwakamate tuwatie hapa ili wasiende wanafanya makosa makosa mle mkartier kule. Yani sisi tuko nao hapa mkupitia ma projects.
Asante.
Ndiyo, tunasaidia bona mayatima, tunasaidia na wazee, tunajenga nyumba zenyewe zimeanguka kwa wale wenye hapana tena manguvu, yani ile yote ya.
Mmunga MLTV. Wow. Wow.
Jambo ndugu mtazamaji, sisi ni wa ML Monga Online TV na leo tumetembelea mahali hapa kuona ndugu wenzetu au vijana wenzetu ambao wana maandalizi fulani wanayoiandaa kuhusiana na kundi yao, na hapa tuna mmoja wa kaka au ndugu ambao wanaandaa event hii ambayo tutaenda kujua mengi zaidi kupitia kaka huyu. Kwa hivyo labda nisiongee mengi, mimi sijajua ni nini, kwa sababu tumekuja ili tujue nini wanachokiandaa kwa kundi hili. Hivyo ni mukaribishe kaka yetu ili atuambie mengi zaidi. Jambo mpendwa.
Jambo,
Ya, kwa majina naitwa Espoir Asumani, sijui unaitwa nani?
naitwa Joshua Eliasi, ila jina langu la kazi ni Alorto.
Jina lako la kazi Alorto.
Yeah.
Kazi gani unafanya?
Kazi ya dance.
Dancing.
Yeah.
Dancing unafanya kama kiongozi wa dancing au una kundi unalolisimamia au unacheza tu na watu wengine wanakusimamia?
Sawa, mi nacheza, kifupi ni mwana members wa Kinjas Dance Crew CK.
Hilo ndio jina la kundi.
Ndio jina la kundi.
Kwa hiyo tukilitafuta tutalipata.
Ukilitafuta hilo jina utalipata vizuri sana.
Okay, ndugu Alorto, ndivyo? Jina Alorto? Okay, asante sana ndugu Alorto. Tunasikia ndugu yetu Alorto kuwa ni dancer na hawa ni vijana ambao wanajisimamia kweli kweli kufanya kazi mahali hapa, na tumekuja hapa tumekuta mnacheza cheza, sijui mna maandalizi mnayoiandaa.
Ndiyo, maandalizi ni yenye hapo, na nikizani hapa hapa hivi siku zinafika kabisa, siku zinafika hapa le 24 na le 25 pale katika holo tuko na maandalizi, tuko na party moja pale au sherehe au show. Ndio maana tunafanya hizo hizi ambayo mmetuona hapa leo.
Asante sana. Sasa maandalizi hayo mnayafanya na kwenda kufanya au kuperform huko, mtakutanana na wengine au ni ninyi tu mnaandaa?
Ndiyo, tutakwenda kutana na mengine wa dancers.
Kwa hivyo unajiaminia kweli event hii mnayoiandaa utaenda kuperform vizuri?
Na ndiyo najiaminia nitaenda kuperform vizuri, na nasema tutaenda perform vizuri wa dancer wenzangu wote.
Asante Bwana Joshua. Sijui kwenye kundi lenu mko watu wangapi?
Katika kundi letu tuko watu 6 ambao mtatuona pale, au watu 5 tukipungukiwa.
Kwa watu tano mnaamini kwamba hata wakija watu 10 mtawashinda?
Hata wakija watu 10 tutawashinda vizuri tena sana.
Ebane, unaona huko kujiaminia kweli. Ebane, Bwana Joshua, mimi nataka nipate majibu ya maswali fulani fulani ili hata watu wanaotuangalia waelewe zaidi kuhusiana na kundi lenu. Hivi ili kundi la mnalita sijui nini?
Kinjas Dance Crew CK.
Kinjas Dance Crew. Bwana, unaweza kuambia watu Kinjas ndio nini?
Kinjas ni crew moja ambayo ni crew ya Ulaya.
MLTV.
Nikidhani hata hiyo crew wengi wanaifahamia, ila maana yayo ni mkubwa wetu ndo anaijua fresh fresh.
Wow.
Ni Nikizani hata Sazmwa anaweza uliziwa hilo swali na akalijibu fresh.
Kwa hiyo mkubwa anayewasimamia tukimuuliza Kinjas ni nini atatuelezea kwa urefu zaidi.
Ndiyo, anaweza jua na anajua kiufupi.
Asante sana. Kwa hivyo kundi imeanza mwaka gani?
Kundi imeanza 2017.
Mwaka wa 2017.
Yeah.
Mpaka hivi bado mnapambana.
Mpaka hivi tunapambana.
Yaani napohesabia hapa ni miaka mingi kweli.
Miaka mingi kabisa.
Sasa unajisije kuwa kwenye kundi hili?
Na
Mpaka muda huu bado unastahimili kundi hili, mpaka unaendelea kuwa kwenye kundi hili.
katika kundi hili mimi nakaa hadi leo kufatana na nina malengo yangu.
Asante.
Ndio, nina malengo yangu katika kundi au katika dance. Nina lengo langu, ndio maana hadi leo napambania haki yangu ambayo ninaiwaza katika ndoto zangu.
Kwa hiyo hivyo unafikiri kwenye maisha ukizama kwenye kundi hili hata miaka inayokuja kuwa utafaidika sana?
Ndiyo, tena zaidi, tena zaidi, na wote ambao wanapenda waanze kazi hii, kiukweli nawapa moyo na nawapa nguvu katika kazi hii. Ukifanya kabisa vizuri, matumaini yapo kabisa, na kitu ambacho unachokipenda kipo ndani ya dance.
Asante. Sawa Bwana Joshua, tunashukuru sana kwa kupata taarifa ndogo kuhusiana na kundi lenu. Sijui kama unaweza kuturuhusu tukaongee na mmoja kati ya kundi lenu ili atupee mengine zaidi kulingana na kundi hili.
Mmunga MLTV.
Ndiyo, hamna shida, kwa sababu inawezekana kuna yale ambayo mimi siyajui, yeye anayajua.
Wow.
Inaweza kuwa vizuri sana naye angekuja hapa mbele awaelezee.
Asante sana. Kwao ndo wao hapa. Habari yako ndugu mpendwa?
Salama bros.
Ya, mimi naitwa Spora Sumani. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Daniel Kizito.
Daniel Kizito.
Ndio.
Daniel ndio jina lako?
Ndio jina langu la baba na mama.
Kwa hiyo kwa nini nakujipea jina? Kwa sababu madancers wengi naona wanajipea majina.
Sio sababu jina ninayo.
Jina unalo?
Ndio.
Jina gani?
MC Daniel.
MC Daniel.
Yeah.
Kwa hiyo MC ndo jina lako la kazi?
Langu la kazi yani la ustar.
Sijui unajisikiaje kuwa kwenye kundi la dancers? Maana kambini tuna activities nyingi ambazo zinaweza zikatufaidi kwenye maisha, lakini wewe unazama kwenye kundi hili la madancers, unajisikiaje zaidi?
Mimi kwa katika dance najisikia furaha sana. Najisikia kuenjoy sababu ni kazi ambayo nimependa toka ningali mdogo.
Kazi umeipenda?
Nimependa sana.
Umeanza kazi hii miaka ngapi?
Miaka 7.
Miaka 7.
Ndio.
Na hivi una miaka ngapi?
Na miaka 18.
Kwa hiyo katika kwenye miaka ile ya 7 na mpaka hivi 18 bado unacheza mchezo na unajisikia kuwa furaha.
Nacheza dance tu basi. Najisikia furaha sana.
Eh bana, asante sana. Sisi tutawaambia watu watazamaji kitu gani?
Cha kuambia tu ni cha kwamba tuna prepare kitu fulani sababu ya C.K King Jazz. Kwa ufupi CK yote kila mtu akwe tayari sababu ni kitu kizuri sana ambacho kinaenda kufurahisha kila mtu na tutafaa vizuri sana sababu tunajiamini sana pale, tutafaa vitu ya maana mpaka kwa kila mtu atasikia raha.
Asante sana.
Ndio.
Hivyo unajiaminia kweli?
Najiamini sababu mimi ndio mkubwa wa dance, nasimamia kila kitu, nafanya kazi yangu kwa kujiaminia.
Wewe ndio mkubwa. Oh, kwa hiyo unaposimama wewe ndio unaongoza wenzako.
Yeah.
Eh bana, naona kweli kazi inakuwa bana.
Kweli kweli.
Naona ukazane kweli. Unajua kuna kitu ambacho kinalipa maishani.
Najua. Najua kipo, ni bidii.
Ni bidii tu. Kwa hiyo unajiaminia kadri ya vile unavyoendelea utapata.
Nitapata vitu vingi sana katika maisha yangu kupitia dance. Na kisi ninavyojituma tu polepole Mungu atasaidia.
Asante sana, tunashukuru sana ndugu mpendwa. Eh bana, mambo vipi?
Salama.
Nafurahia ulivyovaa bwana.
Asante sana.
Napendeza.
Asante.
Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Alex Lunya.
Asante, mimi naitwa Spware. Kwa hiyo wewe ni nani kwenye kundi hili?
Mimi ni mwanamemba tu, dancer kawaida.
Dancer kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo kundi hili linaitwaje?
Kinjas, C.K Kinjas.
C.K Kinjas.
Yeah.
C.K Kinjas ndo nini?
C.K Kinjas kiufupi kama rafiki yangu alivyokuambia pale, anayejua mengi kuhusiana na jina hilo la C.K Kinjas ni brother yetu hapo aliyokuambia kama yeye ndio mkuu wa dance.
Asante. Asante sana. Sasa nani anawasupport kwenye kazi hii?
Kwenye kazi hii tuna mkuu zaidi ambaye bado yupo hapa. Yeah, yule pale ambaye tunayefahamia kama,
Mkuu yuko hapa?
yeah, yupo.
Yuko wapi? Asante sana. Tunaweza tukamuone mkuu? Tuoneshe mkuu bana. Unajua kazi mnayoifanya wengine labda wanatamani wakaingie au wakashughulike na nyinyi kwenye kazi hii. Huyu ndo mkuu wenu. Ah, anajificha bana. Eh bana, mkuu tukuone kidogo bana. Mkuu tumuone kidogo.
Mmunga MLTV.
Salama ndugu.
Wow.
Asante, mimi naitwa Suarez, sijui unaitwa nani?
Naitwa Kaluza Shushu.
Wewe ndo mkuu wa King Kinjas. King Kinjas.
C.K King Jazz, yes.
CK. Asante sana.
Yes.
CK inamaanisha nini tu?
CK ni kama vile ukifupi, C inamaanisha collective, K inamaanisha Kaluza.
Kaluza.
Yes.
Kaluza ni Kiingereza?
Kaluza no ni jina tu ya Kiafrika lakini ina maana yake, na maana yake ni mwangaza.
Asante.
Ndio.
Kwa hiyo tunaposema collective Kaluza, yani mnakusanya mwangaza.
Yao.
Oh, Ivan una maono kweli bwana. Ivan, sasa ni kweli wewe ndo unadhaminia watu hao walikuwa wanaandaa hapa?
Ya uzamini tunajisaidia polepole na watu wengine, ila ambaye huenda na mawazo mengi wala kuongea kirefu vile vile ni ambaye chef de projet.
Asante.
Pale vile vile iko karibu yenu.
Tumuone lakini.
Ndio.
Shefu. Ivan, sisi tumetupiwa mpira kwako jamani.
Asante.
Mambo vipi?
Poa.
Una furaha?
Ndio.
Unaona umenona?
Hapana.
Hapana. Bwana, mimi nimeona event hapa, naona maandalizi mengi hapa. Je, unafurahia?
Ndio, tunafurahia kabisa. Mko na vijana kila siku hapa tunao na kisha tunawaandalia Noel, tunawaandalia tena na mwaka mpya.
Lakini nimeambiwa kuwa wewe ni mkuu wa kundi hili. Sasa unawezaje kulihudumia kundi hili kwa mafaa kuwa kila mtu anaridhika na kundi hili?
Unaona hapa sisi tuko wakimbizi, tuko mbali kabisa na nyumbani. Sasa kwa wakati vijana wanakosa vya kufanya mkartier, ni sherti sisi tuwakamate tuwatie hapa kila siku kila siku kila siku, ili wasiende wanafanya makosa makosa bule mkartier kule. Yani sisi tuko nao hapa mkupitia ma projects.
Asante.
Ndio, kama vile muziki, kama vile movie. Yani hapa tuko na ma departement za mingi, pako wa muziki, pako wa karate.
Wote wako hapa hapa.
Ndio wote wako hapa, lakini bodeja wa karate balishaenda.
Au wanamuziki wako hapa?
Ndio hapa pako wa dancers na pako wa music live.
Au wa muziki nao wako hapa?
Ndio wote wako hapa.
Unasimamia wote?
Wote wako hapa, na tuko na ma project za mingi sana hapa. Haiko tu hizo, tunasaidia bona mayatima, tunasaidia na wazee, tunajenga nyumba zenyewe zimeanguka kwa wale wenye hapana tena manguvu. Yani ile yote kwanza sisi tumeanza kama vile timu ya wacheza filme mtupu, alafu mkuingia hapa kambini tunaona kama hapana, kumbe pako na vingine vinahitajika. Ndio maana tunaingiza na ile CK Services. CK Services ndio hiyo inasaidia wale watu wenye abajiweze bote. Bo tunafanya na encadrement ya ba jeune.
Merci sana mkuu. Kwa hiyo mimi nimefurahiwa na kipindi hiki kwa kweli. Na umenigusa kwa kitu fulani kuwa mnasaidia hata mayatima na wale ambao wanakosewa, si ndio?
Ndio.
Sasa mnawezeshwaje au mnawezeshwa na nini? Nini kinawapatia nguvu ili hao watu wote muwaridhishe na wajisikie kuwa wanaweza kupewa kwa mahitaji yao?
Okay, kwanza kiuchumi, sisi wenyewe hatujiwezi, yani tunafanya buma mchango kumwezi.
Asante sana. Kwa hiyo maono ya kundi hili ni nini?
Sisi hapa ni kupiganisha kitu yenye kinaitwa delinquance. Manake bile vitu vya kibandi bandi cha ba jeune, bile njo tunapigana pigana navyo kwanza, vile mkubasaidia nabo bakomale, kesho nabo bawe nabo batu bazima, bawe bashefu, bawe ba notable.
Asante sana. Kwa hiyo maono yenu ni wakusanya watu walio na nyota mbalimbali ili wapanue mwangaza, walete mwangaza na kuwaonesha watu wengine.
Ndio sababu banazaliwa na manyota mbalimbali sasa, alafu wanakosa kilalo, nani ataziwakisha zile nyota?
Hivi Unawasaidiaje watu hao au vijana hao wanaokaa chini kwa ajili ya kuangaza nyota zao?
Hapa hivi ni hii iko hall yetu, yani tunawaencadre hapa kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya kwanza tena. Bale benye bamekosa fasi ya kwenda banakuya banashinda hapa, kisha bale bengine bakucheza mchezo mbalimbali banakuya banashinda hapa. Bale bengine ba sportif kama ni karate banafanya hapa hapa. Yani tunajikaza hivyo hivyo kubakamata kabisa mchana yote mzima.
Hao watu wanapokezwa?
Hapana, hatuwezi weza kuwapokeza sababu sisi wenyewe kwanza hatujiwezi, napo ndio maana tuko tunagonga gonga maodi huku na kule, kwa gisi tuone gisi ya kubafanyizia makazi, bo peke baanze kwa banajitumikia kisha banatafuta ration bo peke.
Asante sana. Kwa hivyo kulingana na vile ulivyosema kuwa mnawahudumia vijana mbalimbali na ni haja yenu kuwa wale vijana wakomae nao kupitia vile vipaji ambavyo Mungu ameachia ndani yao. Sasa hivi nikikuuliza mzee, kwa watu ambao wanatutazama na wale ambao wanaweza kawa na shauku ya kutaka kuwaunga mkono kutumika na nyie au kuwasupport au wale ambao mnaweza kujisikia wawe juu yenu, je, mtakuwa tayari kama kiongozi wa kundi?
Sisi sababu tunatumika na wanaume na wanamke. Acha kwanza nikupatie ndugu yangu Princess akakujibia kwa hiyo ulizo.
Yaani wewe huwezi kujibia hivi.
Hapana, kwa sasa mimi siwezi nikauliza,
Kuna wa juu yako?
ndio paka wa juu yangu.
Ni yupi huyo?
Princess ndio huyo hapa hivi.
Oh, dada hapa.
Ndio.
Oh, kwa hiyo mnatumika na madada. Naona wapendeza.
Asante.
Ona furahi.
Ndio nafurahi.
Hapana, unanuna. Sio unacheka kwa sababu niko mbele yako.
Ndio.
Mimi naitwa Espoir, unaitwa nani dada?
Naitwa Precious.
Precious.
Yeah.
Precious jina la baba na mama au jina lako tu?
Ni jina ya baba na mama.
Jina la baba na mama. Sijui jina lako ya kujiweka. Unajua ulimwengu wa leo ni kila mtu Precious na mimi hivi.
Jina yangu ya kujiweka ni Pretty.
Ya, nilijua tu. Unaona hayo. Bwana, wewe ndo kiongozi mkuu wa CK.
Hapana, mimi ni mwanamemba wa komite.
Mwanamemba wa komite.
Ndio.
Wao tumeambiwa kuwa ni wewe una neno la mwisho kuhusiana na wale watu ambao wanaweza wakajiunge kufanya na ninyi kazi kama CK ili kusupport vijana wetu. Ni kweli?
Ndio, inaweza kuwa kweli, lakini tunachangia saa vile komite na tunawakaribisha watu wanaweza kuja kutusaidia. Kama vile kiongozi amesema, tuko na mahitaji mengi ili kuendelesha hii projet mbalimbali na vijana, na tunahitaji msaada kabisa. Tunakaribisha kokote kwenye banaweza jisikia basaidie. Karibu sana.
Asante sana. Kwa hiyo unakubali kuwa watu wakijitokeza kwa ajili ya kusapoti na kuwaunga mkono ili kuendeleza kazi na huduma hii, mtakuwa tayari?
Ndiyo, tuko tayari sana.
Asante sana. Sijui unawatakia nini watazamaji?
Tunawatakia wafurahi sana kwa kukuja kuona michezo yetu mbalimbali na matala, na tunawakaribisha tena watuunge mkono kwa kutuinua kupitia msaada yao mbalimbali.
Asante sana, tunapendezwa na hilo.
Asante.
Asante ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia dada Precious, dada Pretty ametuambia kuwa hili ni kundi ambalo lina kazi nyingi na lina majukumu mengi kulingana na watu ambao wanawakusanya mahali hapa kwa ajili ya kuwahudumia na kuwafanyia mambo mengine zaidi zaidi, ili wasiwe distrait au wasitoke nje ya lengo kulingana na kile wanachokiandaa mahali hapa kwa ajili ya kuangaza nuru za vipaji vyao huko nje. Kwa hiyo kama una msaada au una lile ulilo nalo kwa ajili ya kundi hili la CK ambayo ni Collective Kaluza, ni mwangaza au mkusanyiko wa miangaza ambayo iko mahali hapa. Kwa hiyo unakaribishwa kwa ajili ya kusapoti. Nyuma ya kamera niko na Bwana Abedi Amore na mimi naitwa Espoir Asumani, mwanamemba wa Monga ML Online TV. Asante sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.